Leo mtu anauza maziwa, anakwenda weka maji, neema za Mwenyezi Mungu. Watu hawajui kwamba ni neema za Mwenyezi Mungu. Hakuna alofaidika na maziwa. Watu wakinunua maziwa wanaharisha kama mifereji. Daktari kakushika kunywa maziwa na kunywa mie, ambia hakuna sehemu ya maziwa. Yako wapi maziwa? Subhanallah. Leo watu maziwa wanafanya biashara ya maziwa, lakini ni maziwa kweli? Tunawaambia kabisa wajiandae kwamba ni neema za Mwenyezi Mungu wanazikufuru. Unamkuta mtu ana mdeli mzima, tangi ile anatoka nayo Bumbwini, anakuja nayo mjini, mna maji matupu awapelekea wenziwe, kijasho kinamtoka. Na kengele kubwa ya biashara ya shaba, ta, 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 maana anatia urembo. Wewe utaona haya maziwa, nenda utizame. Hayo si maziwa isipokuwa mto wa maziwa uliochanganyishwa na maji. Ule mto ule, si kwa jina lingine si tunaita ziwa. Kuna maziwa na kuna mito, mito ile inakwenda maziwa, yale maji yanotuama. Basi huo ni mto wa maji, tena anapinda de te, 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 te. Ukifika hodari anafungua bomba ile pala, imo kwenye tenki pala, anaweka. Anakuambia unasemaje? Hayo mimi yashanipata, ninasema hapa si kama labda nabahatisha. Nilichukua maziwa kwa hamu, nikasema haya maziwa. Kufika nyumbani chupa drop imejaa tele. Tena jamaa anasema mimi maziwa yangu safi. Yule mkamaji namuona ndo nachukua. Tizama watu walivyokuwa waongo. Watizame watu hao walivyokuwa waongo. Mtu yuko tayari aseme uongo. Kufika nyumbani maziwa yanachemshwa, maziwa yakajigawa, maziwa kidogo, kuna kama kijitonyi kitonge kimekaa juu, kulobakia kote kuna bahari ya maji. Ungekoma kwanza hili, na ungekoma kutia embe moto, ungekoma kubaka nyuki ukaweka kwenye shira ukasema kwamba hii ni asali. Utaambiwa asali hiyo ya Kigoma, sijui asali hiyo ya wapi, inatoka Tanzania bara. Kumbe si asali, ni mashaka tu, asali ya Pemba hiyo. Dalili ya asali wanasema huwa ukidota hapa ilikuwa ya kweli, huwa kidogo inaunguza unguza. Watu sasa wamekuwa wajanja katika kuunguza unguza kule kwao, wamekuwa wanaweka vitu. Kuna vitu fulani ukiweka asali utahisi kama inaunguza, utaona ndo wenyewe. Watu washapitia wajanja bwana.